Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zimefanywa upembuzi yakinifu kwa ajili ya kuweza kupata kile ambacho kinatakiwa. Mwandaaji na msimuliaji wa simulizi ya siku ya leo naitwa Manyanya Zakaria, ambao unaweza ukanipata Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Manyanya Zakaria. Na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo nenda kwa jina hilo la Manyanya Zakaria, ili usiweze kupitwa na chochote, ikiwemo simulizi mbalimbali ambazo zitaweza kujenga kimwili na kiroho. Siku ya leo nakuletea mwendelezo wa simulizi nzuri kabisa, simulizi ya Niliomba Jini kwa Mungu, simulizi ambayo ni ya kweli kabisa iliyomtokea kijana Sammy Laizer ambaye kwa sasa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, ambaye anaishi mkoani Morogoro. Katika sehemu ya nne ya simulizi nzuri kabisa Niliomba Jini kwa Mungu, tuliishia pale ambapo dada yake alimpigia simu kutoka Dar es Salaam na kumweleza kuwa nilienda kwa mtumishi wa Mungu kuombea shida zangu, ila ajabu akakutaja wewe tena kwa jina mahali ulipo, na akanambia natakiwa mtafute huyo mtumishi wa Mungu, na aliweza kumtumia namba yake ya simu, kwa maana alimwambia yeye hana tatizo, ila tatizo liko kwa kakake huyo Sammy Laizer, na ambapo aliweza kumtumia namba yake ya simu. Alipompigia tu akajitambulisha kwa jina aitwa Sammy Laizer. Alifahamu, ndipo akamwambia umebakiza miezi michache sana ya kufa katika dunia hii. Wacha sasa tuendelee katika sehemu ya tano ya simulizi nzuri kabisa Niliomba Jini kwa Mungu, ambao ni mkasa wa kweli uliomtokea mtumishi wa Mungu Sammy Laizer aliyeomba jini kwa Mungu. Mimi na hatujui ni kweli jini lilitoka kwa Mungu au katika ufalme wa giza. Hebu ambata nami kwa kina uweze kujua mengi kuhusiana na simulizi nzuri kabisa. Baada ya yule dada yake kumpatia namba ya yule mchungaji, na mchungaji akampigia na kuweza kumwambia amebakiza miezi michache sana ya yeye ya kuweza kuishi duniani, yaani kuna uwezekano yeye kufariki dunia ndani ya mwaka ule ambapo ilikuwa mwaka 2017. Lakini Laizer cha ajabu anaeleza kuwa kuweza kabisa kushtuka, bali alimuuliza kwa nini mchungaji, kwani kuna nini? Alichoweza kumjibu alimwambia kuwa kuna nguvu za giza zinafuatilia na asiposimama na Mungu anaweza poteza maisha, na mpaka tarehe ya yeye kufa katika ulimwengu wa roho tayari na nafsi yake imeshakamatwa na kuvishwa sanda na kaburi katika ulimwengu wa roho tayari. Mchungaji alizidi kumweleza kuwa analiona kaburi refu sana, akamwambia anatakiwa kufanya maombi ya ukombozi na anatakiwa kwenda Dar es Salaam kuonana naye, ila alimwombea kwa njia ya simu na akamsihi sana afanye kila liwezekanalo aende jijini Dar es Salaam au amtumie nauli yeye aje Mwadui, na akamwambia atakuwa anamwambia kila kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Laizer anaeleza kuwa kwa ufahamu wake alikuwa amefungwa kiukweli. Maneno yote yale ambayo alikuwa anaambiwa na mchungaji, anaeleza kuwa alikuwa anaitikia tu ili kumridhisha, lakini alijiuliza maswali mengi sana. Kwa nini mchungaji analeta pigo za kumtumia nauli aje afanye maombi mahala ambako nakaa? Yaani kaniona mimi mjinga sana. Ni mawazo tu ambayo Sammy Laizer alikuwa anafikiria. Katika simulizi nzuri kabisa Niliomba Jini kwa Mungu, Laizer anaeleza kuwa yeye alikuwa amezaliwa kwenye familia ya watu wa dini, tena dini kweli kweli, na kuna wachungaji na viongozi mbalimbali wa kanisani, lakini haikusaidia kutokuwa mtu mwovu mpaka kupeleka kujifunza ushirikina na kuingiliwa na roho za kishetani bila yeye kufahamu. Na kama ilivyo mshahara wa dhambi ni mauti, ndivyo ilivyokuwa, kwani alivuna mateso chini ya utawala wa shetani. Cha kushangaza, alikuwa na uwezo wa kwenda kanisani na huku ndani kwake akiwa anaishi na jini katika ulimwengu wa damu na nyama. Na cha ajabu, yule Shinuna ambaye ndio jini alikuwa anaishi naye Alikuwa na marafiki mashosti ambao ni majirani kwa wanapiga stori bila kujua kwamba huyo ni jini. Jirani zake na marafiki zake wa karibu hawakutambua kuwa Shinuna ni jini, bali walijua mwanamke ambaye ametokea katika familia ya kitajiri, tena mrembo haswa, alijaliwa urefu, mwenye asili ya Kiarabu. Kijana Laizer anazidi kutueleza kuwa mchungaji yule ambaye ni nabii wa maisha yake, ambaye alionyeshwa na Mungu kupitia dada yake aliyekuwa ameenda kuona naye na baba mchungaji kumwambia tatizo sio yeye, kuna mtu ana matatizo makubwa kuliko yeye katika familia. Kiukweli yule nabii ni mtu aliyekuwa anaonekana ni mtu mwenye mzigo sana kwake, kwani mara kwa mara alikuwa akimpigia simu na kumjulia hali, ila cha kushangaza alikuwa anapata roho ya kupuzia. Na anakumbuka baada ya kufanywa maombi asubuhi aliingia kazini, lakini akiwa kazini kuna hali ilimpata, na ilikuwa kama majira saa 6 hivi. Ndivyo mchungaji alimpigia simu, na kwa kuwa kazini haikuwa simu zinaruhusiwa ila kwa kibali maalum, na yeye alikuwa anaruhusiwa, ila alipoona simu yake hakupokea, na lengo akijua ataanza mambo ya kuombeana tena kwa simu. Alisema atamtafuta baadaye akitoka kazini. Lakini wapi, kumbe angejua angepokea simu ile, kwani kama dakika 30 hivi kupita alisikia hali ya kama utumbo unajinyonga, unajikamua, unataka kutoka kupitia njia kubwa. Yani aliinama akashindwa kufika chini wala kuinuka juu. Alikaa katika hali hiyo kwa muda mpaka watu walio karibu naye walipogundua kitu ambacho hakipo sawa na kuja kumuuliza vipi Laizer. Hakuweza kujibu. Alipojaribu kufumbua macho ajikaza inuke, alikuta kulikuwa na wanawake pale wengi sana, na aliogopa atapata aibu bure ya kuonekana yeye ni mayai. Ila alipofumbua macho aliona kila kitu kina rangi nyekundu. Kama ni mtu ana rangi nyekundu, miti, udongo, yani hivi vyote vinavyoonekana aliviona vina rangi nyekundu. Ilikuwa inatisha sana kwenye macho yake, maana ndiyo kwa mara ya kwanza hali kama hiyo ilikuwa imemtokea. Alitamani kulia, ila akikumbuka kuna watoto wazuri pembeni, watamwelewa vipi? Kiukweli jamaa zake walikuja na kumuuliza vipi, aliwajibu tumbo. Cha ajabu kilichompata pale, alikuwa akifumba macho ili asione kwa rangi ile nyekundu, na akifumba alikuwa anaona giza kweli kweli, ila kuna vitu vyeupe ni kama nyota ziwe kubwa, ila zinatembea. Ndivyo Laizer akazidi kupiga kelele za kama anakata hivi. Sasa hapo hapo ikampata hali ya kutokuwa na uwezo kukontrol mwili wake, akawa na uwezo hata wa kuchezesha kidole, ila akili kama ipo, tatizo kufumbua hawezi, na masikio yakaacha kusikia kabisa, na akaanza kuona mwili unachezesha miguu kama vile kuku akichinjwa akiwa anakata roho. Akaanza kuogopa, ndipo akaanza kutembea kwenye mawazo tu. Sasa zile nilikuwa naona gizani kuna vitu vinatembea, ni kama nyota ila kubwa. Akawa anajiona naye ni miongoni mwa vitu hivi vikisafiri hapo hapo. Hapo hapo likamwijia wazo, akajua hapa ndipo hatua ya kufa kabisa, na hivyo anavyoviona ni nafsi za watu zinazokufa muda ule zikielekea kwenye sehemu maalum ya hukumu ya Mungu. Kijana Laizer anazidi kueleza kuwa hapo hapo akajikuta anasema ndani ya moyo wake kuwa Mungu wangu, Mungu wangu nisamehe, sipo tayari kufa kwa sasa. Makusudi yako juu yangu duniani bado siyatimiza, naomba nafasi nyingine, nipo tayari kukutumikia. Mpendwa msikilizaji wangu ambao umekuwa ukifuatilia simulizi nzuri kabisa Niliomba Jini kwa Mungu, ushuhuda huu ni simulizi ya kweli kabisa ambapo kijana Laizer aliomba jini kwa Mungu. Anapenda tu kukwambia Mungu yupo na shetani pia yupo, na mshahara wa dhambi ni mauti, na kila afaye kwenye dhambi huyo ni wa shetani, na kwa shetani hakuna nafasi nyingine. Yeye kazi yake ni kuua na kuharibu. Haya ni maneno ya Laizer. Basi alivyoongea maneno yale madogo na machache kwa Mungu yalimfanya apate nafasi nyingine, kwani hakusikia sauti yoyote zaidi ya kuhisi mtu ananipiga mkono. Na Na kuniuliza, kaka, kaka, nini tatizo? Kufumbua macho anaona watu wamemzunguka wengi wa kazini. Akazuga kwanza wasikie na smile angalau apate picha nao. Lakini unajua nini kilitokea msikilizaji wangu? Maneno aliyoambulia akiwa pale chini ni haya. Tutaendelea sasa katika sehemu ya 6. Ni kitu gani maneno ambayo aliyapata? Ni nani ambaye alikuwa anampiga mkono? Je, ni jini Shinuna au mchungaji alikuwa amefika? Ni moja ya simulizi tamu na bora kabisa ambayo itakupa funzo kubwa sana namna gani ya kuweza kumwomba Mungu. Simulizi nimeiandaa kwa ushirikiano wa karibu kabisa na Sammy Laizer na kusimuliwa na mimi Manyanya Zakaria, ambao unaweza ukanipata Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Manyanya Zakaria, ambaye inapatikana Facebook, Instagram kwa jina la Manyanya Zakaria. Na ili usipitwe na chochote, usahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, ili uweze kupata mwendelezo wa simulizi nzuri kabisa Niliomba Jini kwa Mungu na simulizi zingine nyingi, ikiwemo simulizi ya Binti Ana Malkia Tatu wa Kuzimu, simulizi ya Jini Malkia, simulizi ya Boni Mwaitege Mlango wa Kutokea, simulizi ya Angela Chibalonza kama malkia wa nyimbo za Injili nchini Kenya, simulizi ya Christina Shusho mwimbaji mwenye sauti ya upekee, simulizi ya mateso ya miaka 15 ya Rose Muhando, simulizi ya mfalme wa nyimbo za kusifu na kuabudu Fanuel Sedekia, na simulizi zingine nyingi ambazo unaweza ukazipata katika chaneli yangu ya YouTube inayoenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Asante, uwe na siku njema.